Ona sehemu sahihi ambayo tunaweza tukafanya siasa ili kupingana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sio pengine ni sehemu husika, tukaona CHAUMMA ni mikono salama tukiwapelekea wananchi. Na mimi nashukuru sana Mwema mmenipokea kwa afra kubwa sana. Ukiona mtu ana watu kama hawa, ni watu wengi sana kisiasa. Huu ndio mtaji, na ninaamini Mwema tutashinda. Na nimefanya kikao cha pili, nilifanya kikao Bunchari Center, leo nimefanya kikao hapa Kibiterere. Nilipokelewa Bunchari Center kwa kasi na watu kama hawa, na leo tena nimefanya Kibuterere, nimepokelewa na watu kama hawa. Ninaamini kata hii tukitoa mgombea mzuri, ninaamini kata hii tunaenda kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Nipende kusema tu kwamba sisi ndio viongozi na sisi ndio waandamizi. Hatuogopi kuisema Chama cha Mapinduzi, kwa sababu vyama vingi vimeanzishwa kwa mfumo wa kutetea demokrasia ya taifa letu, na watu ambao wanaweza kutetea demokrasia hawezi kutoka Marekani, hawezi kutoka China, hawezi kutoka Nigeria. Ni sisi wenyewe wa Tanzania ndio tutadai haki zetu. Sasa Watanzania, kazi yenu nyie ni kutuunga sisi mkono ili kufika ndoto za Watanzania wanapowaza kufika. Tukisema tunaogopa kuisema Chama cha Mapinduzi, hatuwezi kutoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Wataendelea kututawala mpaka kizazi chetu na mpaka tunakufa. Lakini sisi tumezaliwa, wanasiasa wamepita wakubwa wakisema tunatengeneza kizazi cha kesho. Sasa kizazi cha kesho sio kwamba ni kizazi kipi. Kina Dr. Slaa walisema, kina Lipumba walisema, kina Salum Mwalimu wamesema, wakawa wanaonesha kutengeneza kizazi. Sasa kizazi ni kipi? Ni sisi. Tumekuwa tukipata elimu kutoka katika mataifa mbalimbali, tukipata elimu kwa wanasiasa wakubwa. Mwisho wa siku leo tumekuwa una uwezo wa kusema. Tumekuwa na uwezo wa kusema, kusimama hivi tunawazungumzia Watanzania waelewe. Leo tutasema tutatengeneza kizazi kingine tena cha watoto zetu. Watoto wetu tena watakuwa wataona hawa waliacha alama hii, nao watasema, na mwisho wa siku tutapata mafanikio yale ambayo taifa hili linahitaji. Tumefika hapa kukitangaza chama kwa mara ya kwanza, lakini tumefika hapa kutafuta wagombea wazuri ambao wataenda kushindana na chama tawala, na wananchi watapiga kura ili kura zile ziamue ni nani anaweza kuwa mwakilishi wa wananchi kupitia chama ambacho watakipenda. Hususan chama kilichobaki pekee katika taifa hili au chama kilichobaki pekee katika taifa hili la Tanzania ni chama tu cha CHAUMMA, ili CHAUMMA kilete upinzani katika serikali ya Chama cha Mapinduzi, na wananchi tuzungumze sera ambazo sisi tutaleta wagombea wetu wazungumze kwenu muwaelewe, na tarehe 29 Oktoba muende kupiga kura kuchagua viongozi ambao wataenda kutetea maslahi ya kata hii ya Mwema, sio maslahi ya watu binafsi katika mifuko yao. Leo Chama cha Mapinduzi kinatafuta uongozi ndani ya chama, lakini hawatafuti viongozi, wanatafuta watu wanaonunua uongozi. Nyie ni mashahidi, kura za ndani za maoni mmejionea. Watu wazuri wanaachwa, wanapelekwa watu ambao wananunua uongozi. Udiwani unautafuta kwa milioni 30, milioni 40, milioni 50. Unafikiri ukipata udiwani utaenda kuhudumia wananchi? Si unaenda kutafutia kurudisha. Maana yake umeenda kufanya biashara ili upate faida, unufaika yeye na familia yake. Sisi CHAUMMA tunasema wagombea wetu hawapati kutoa fedha, ila watatoa fedha zile ambazo zinahusika katika chama kilimetoaje maelekezo. Hatutatoa mgombea ambaye hatatoa rushwa ili kwenda halmashauri ya vijijini kwenda kuchukua fedha za wananchi kuweka katika mifuko yake. Tutataka mgombea ambaye wananchi mtasema ni nani, huyo ndio tutamleta, na tutaonesha mgombea ambaye hataenda kusimamia mahitaji ya wananchi. Kata ya Mwema wamechukua wagombea watatu fomu, na kura za maoni ndio zitaenda kuamua ni nani awe mgombea wa Mwema katika kata hii. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Tuko sawa? Chadema ana target nyingi sana. Chadema tumehubiri sana no reform no election, na Watanzania tukaipokea na ikaizidi serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu no reform no election ilibeba taifa, ikaona ni kweli watu wanataka mabadiliko. Tukaje kwenye utumwa, lazima tuungane Watanzania kwa pamoja. Wa kwanza kumgaragaza ni diwani wa kata hii ya Chama cha Mapinduzi. Tukitoa mgombea Chauma mzuri ambao mnamtaka, tunaanzia hapa, lazima tutangazwe. Jambo la pili, mgombea ubunge tutaweka na tutajua ni nani, bado tunaendelea. Na nitoe tu ambaye anataka kugombea nafasi yoyote ndani ya chama, kata mbalimbali, kata 26 za Tarime vijijini, nafasi ziko wazi ndani ya Chauma. Na wale wanaotaka kugombea ubunge jimbo la Tarime mjini, Tarime vijijini, nafasi ziko wazi ndani ya chama. Njoo uchukue fomu, ukishachukua fomu jaza, rudisha, tutakupa barua, utaenda kuchukua barua fomu ya serikali na utagombea. Na wale wanaotaka kata zingine, kata ya Mwema watiania wamejitokeza, nashukuru sana, wako watatu na wataenda kura za maoni na tutatoa mshindi, na mshindi atakuja kupeperusha bendera hapa kwenye kata hii. Lakini jambo lingine, tunaomba tu ushirikiano wenu wananchi, ambao utafanya chama kisimame hapa kwenye hii kata na mshinde. Na msiseme hamtutatangazwa. Vyama vya siasa vyovyote vya upinzani vinatangazwa kwa nguvu ya umma. Mwaka 2000 diwani wa Chauma ametangazwa. Tumeelewana?
Ndio.
Kama tumeelewana tu. Chauma!
Nguvu ya ukombozi.
Chauma!
Nguvu ya ukombozi.
Ninaamini tutatangazwa. Wangapi wanasema tutatangazwa? Ili tuendelee kukijenga chama na mwisho wa siku tufike sehemu tunayotaka. Lakini tarehe 7 tulipitisha mgombea urais, ambaye mgombea urais ambaye tulimpitisha kwa sababu ni mgombea aliyekuwa ameteuliwa na kamati kuu na jina likaja kutangazwa ukumbini. Mgombea anaitwa Salim Mwalimu. Aliwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na akawa naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar kupitia Chadema, na amefanya kazi Chadema miaka karibia 21, na amekijenga chama cha Chadema miaka hiyo 21 mpaka kufika hapo. Lakini pia aliwahi kugombea makamu wa urais kutoka Zanzibar mwaka 2020 akiwa amegombea na Tundu Antipas Lissu. Lissu anagombea urais bara, yeye anatokea Zanzibar. Ni mgombea urais ambaye ana uzoefu mkubwa sana katika shughuli zote za taifa hili la Tanzania. Amepita kila kona ya Tanzania akihubiri demokrasia ya haki, akihubiri maisha ya Tanzania yalivyo. Lakini chama kikaona ni vizuri kikampitisha yeye kugombea urais, na sisi wajumbe wa mkutano mkuu taifa tukasema tuna imani sana na mgombea wetu urais ambao ni Salim Mwalimu, ambaye atapeperusha bendera tarehe 28 mwezi huu ambapo kampeni zitapofunguliwa. Tunaomba Watanzania wana wa kata ya Mwema mpokee mgombea urais wetu ambaye atapeperusha bendera katika nchi hii mikoa 32, ambaye atazunguka kuhubiri Watanzania walipofikia katika maisha hii. Wangapi wanasema Salim Mwalimu yuko sawa? Salim Mwalimu yuko sawa, yuko sawa, yuko sawa. Kiti wa upinzani kikuu Tanzania, Mheshimiwa Lissu, wamwachie kutoka gerezani aje kufanya kuhubiria Watanzania ili Watanzania wajue tulipofika. Mwanasiasa yeyote mzuri, kitu chochote kizuri kinahitaji ushindani, na ushindani unapokuwepo ni mzuri. Niiombe serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, fanya siasa kama ya Mheshimiwa mstaafu Kikwete. Alifanya siasa ambayo Demokrasia ilionekana katika taifa hili, na Kikwete alitaka upinzani uwepo katika taifa hili, na akapima pale alipofanya, amefanya au hajafanya. Na mimi ni muombe tu Mheshimiwa Rais, hebu sasa jipime katika taifa hili katika uchaguzi huu. Achie viongozi wa Chadema ambao wamo ndani, achie viongozi wa Chadema ambao wamo katika harakati zao za kisiasa wazungumze. Asante sana.
Nne vilivyopo kata ya Mwema nitaweza kuviunganisha, nitaweza kuwaletea maendeleo ambapo ni pamoja na miundombinu, barabara, ni pamoja na mashule, mahospitali.
Kinafaa kwa sababu mnalipa sana. Kinafaa.
Nitaweza kuleta maendeleo ili vijana waweze kupata njia za kuweza kufanya maendeleo pamoja na barabara zikiwepo. Nina imani ya kwamba vijana wanaweza wakafanya maendeleo zaidi, na tukiwa na miundombinu nzuri, mfano tukifungua mashule ambayo bado hayajafunguliwa na ujenzi wa mashule ukifanyika vizuri, nadhani ya kwamba nitaweza kuleta maendeleo kwenye kata hii. Ndicho kilichosababisha nikaona ya kwamba nitafute nafasi hii, nitie nia, sijasukumwa na mtu yeyote, na nimeamua mwenyewe. Nina uwezo wa kutosha, nina uwezo na nia ninayo. Kwa hiyo nimeamua nitafute nafasi hii ili niweze kuwa mtiania katika kata ya Mwema. Chama cha Umma, anayesema kwamba chama cha Umma ni chama kinachoungana na CCM si kweli. Chama cha Umma ni chama cha kisiasa kama vyama vingine vya kisiasa vilivyopo Tanzania, na chama cha Umma kimejipanga kuweza kushindana na Chama cha Mapinduzi ili kiweze kupata madaraka.
Plani ya kushinda CCM ili tupate maendeleo mazuri.
Sasa kura sikia.
Changamoto kwa kuona sisi kama sisi hatuna hata umeme wenyewe, maji yenyewe hatuna,
Sasa tuna mtihani wetu unaona, wakati tumejikusanya na nia tuwe na
samaki mchafu mno. Ndio maana tumeona tuingie kwenye chama cha Umma ili tuone maendeleo yanaweza yakabadilika.
upande wa Chaumma.